Maswali tata yasiyokuwa na majibu yanazidi kuzingira kifo cha mwanafunzi wa gredi ya 6 kwenye shule ya msingi ya Mokoiwet iliyopo eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia. Triza Nekesa mwenye umri wa miaka 12 ambaye mwili wake ulipatikana kwenye dari ya darasa ya chekechea kwenye shule hiyo siku chache zilizopita. Kwa mujibu wa babu yake Frederick Nyongesa, anasema kuwa Novemba tarehe 24 mwaka uliopita wa 2023 ndiyo ilikuwa mara ya mwisho wa mwanafunzi kuonekana kwenye boma hilo.
Na mbili ndio ripoti nilipigia nikiwa town Kitale, nikiwa na tukutuku, nikapigiwa simu ati mwili imepatikana ya Triza Nekesa kwa shule ya Mokoiwet. Ndio nilipoenda mpaka hapo nikapata yenyewe mwili imeletwa district, nikaangalia kweli nikapata ni mjukuu yangu.
Na tukachukua jukumu ya kuuliza na kuangalia ceiling board hiyo, mbona mtoto mdogo huyu alienda namna gani? Kuangalia inaweza kuwa urefu ya kwenda juu ilikuwa urefu hata mtu mkubwa hawezi.
Siku chache baadaye shule zilipofunguliwa, wanafunzi walikutana na harufu ya mwili ulioharibika na kuoza ukiwa kwenye dari ya darasa hilo.
Kwa sababu mwenye alikuja kupata huyo mtoto walisema saa ingine popo imekufia huko juu, na kumbe si popo. Kuangalia namna hivi wakaona ni mtoto.
Serikali kupitia kitengo cha uchunguzi wa DCI kimetakiwa kuharakisha uchunguzi wake ili kuweka wazi yaliyopelekea kifo cha mwanafunzi huyo.
Huyu mama kwa nini hajai kutuambia kwamba huyu mtoto hayuko kwa boma? Mimi ndio mwenyekiti wa nyumba kumi Mokoiwet. Huwa tunakaa mikutano za nyumba kumi, huwa tunaongea, lakini hiyo habari tu kutokezea kwamba kwa kijiji yote kwamba mtoto hayuko kwa hii boma haijaitoka. Sasa hiyo ndio ilitushangaza, imetushutua. Ile tu kitu tunataka kuinsist ni mtoto mwenye sisi tunajua hapa, ni mtoto mwenye amelelewa hapa. Tunataka tujue exactly ni nini ilifanyika mpaka mtoto apatikane wapi kwa sili.
Usimamizi wa shule ukiongozwa na mwalimu mkuu Douglas Hamadi umesema ripoti za uchunguzi kwa sasa unabaini huenda mtoto huyo aliuawa kabla ya mwili wake kubebwa na kutupwa kwenye darasa hilo. Kwa sasa maswali mengi yanazidi kuibuka kwenye mazingira uliopatikana mwili wa marehemu. Je, mtoto huyo aliingia vipi darasani humo ikizingatiwa milango na madirisha zilikuwa zimefungwa? Je, alipanda vipi kwenye dari ya darasa hilo kilicho na kima cha futi 10 bila kutumia ngazi? Mbona mwili wake ukapatikana karibu kwenye lango la dari? Ikawa vipi mwili wake ukavunja damu ambao ulitiririka hadi chini? Na mwisho, je, alipita vipi kwenye lango kuu la shule hii? Amon Anses, Runinga ya Bob, Kaunti ya Trans Nzoia.